Leo sitaki kuongea sana, nataka nikaongee Pemba ili Pemba wakanisikie wana Pemba. Lakini angalieni walivyoanza kuadhirika. Kumbe hivi karibuni Pemba tulipoenda, Mheshimiwa Rais alikuwa na lengo zuri la kuongea na walimu wa madrasa na wa misikiti na wengineo wa viongozi wa dini. Matokeo yake kumbe Jussa na Othman Masoud wamepanga walimu watatu waje waongelee mambo ya siasa na waongee mle ndani ili waonekane kuna upinzani, Mheshimiwa Rais akubaliki. Matokeo yake jana Pemba, Othman Masoud kashambuliwa na walimu na akaambiwa asilete ujinga wake na afuate nyayo za rais wa Zanzibar. Dr. Mwinyi oye! Ndugu zangu, nikuombeni sana. CCM ni chama tawala. CCM ni chama dume. CCM ni chama kinacholeta maendeleo na CCM ndio chama kinachotoa viongozi bora Tanzania. Sasa nikwambieni jambo moja. Hakuna chama chenye ubaguzi duniani kama ACT. Wao wakisimama kazi yao kuleta ubaguzi wa kabila, kutaka nchi ingie kwenye mafarakano ya kupigana. Na mimi nakwambieni tena leo kwamba Othman Masoud wanayo wakubwa wote wako Uingereza wanaishi, hawapo Zanzibar. Na naendelea kusema tena, watoto wa Mansuri Yusuf Himidi na familia yake wote wana pasipoti za nje, wanaishi Ulaya. Lakini Jussa maskini ya Mungu hana mtoto. Sasa mkiambiwa watu watoke tarehe 28, mnakwenda wapi? Tarehe iliyopangwa kwa ajili ya wananchi wa kawaida ni tarehe 29 Oktoba ndio mutoke. Sasa wanaendelea kusema kwamba rais watamrejesha kwao na hapa sio kwao. Mimi nipo kusini hapa kwetu, kusini kwetu kajengwa Makunduchi, na upande wa mamangu ni Kinyasini Chaani. Sasa nataka nimtumie salamu Jussa, Othman Masoud na Mansuri na wabaguzi wote wa ACT waje watuambie wakisimama kwenye viriri, watuambie baba zao na babu zao wametoka wapi mpaka wakafika hapa. Waeleze wao mwanza historia yao ya maisha, halafu watajua nani mgeni. Sote ni sawa na sote Zanzibar na Tanzania ni kwetu. Zanzibar watu wametoka Iran, Shirazi, watu wametoka China, kuna Wachina tambi pale Zanzibar kwao. Watu wametoka Tanzania bara, watu wametoka Komoro, watu wametoka Kenya, Lamu, Mombasa, watu wametoka Uganda, watu wametoka India, watu wametoka Omani na watu wametoka maeneo mengine tofauti ya kisiwa Unguja na Pemba, na wote ni Wazanzibari, hakuna kubaguana. Sasa kama wao wanajiona viongozi bora, wanajiona kama Wazanzibari, basi waje watuambie Uzanzibari wao wepi, halafu watuambie sisi tuliokuwa si Wazanzibari tuondoke, tuwache wao bibi na bwana waweko hapa. CCM oye!
Na hawa ndicho wanachotafuta hawa, haja yao wapigwe, wamwambie Bwana, tumepigwa sisi, tumepigwa.
Kama kupigwa washapigwa tayari hao, bado kumalizwa. Sasa la mwisho, ili iwepo heshima na atujue Chama cha Mapinduzi ni nani, tarehe 29 tunawatandika kwa kura ambazo Othman Masoud na kundi lake lote hawajawahi kuona maishani mwao, na tutashinda kwa zaidi ya 90% Zanzibar. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikwambie, wanamwambia Mheshimiwa Hemedi kwamba ameenda kugombea hatakiwi. Mbona wewe mtu wa Mazrui wameenda kugombea, wakati Mazrui ni mfadhili wao mkubwa na ni mmoja kuanzilisha chama cha CUF na ACT? Kwa nini wamemruhusu kwenda kugombea? Sasa niwaambie, Maalim Seif Sharif Hamad, kiongozi wao na kiongozi wetu ambaye tulifanya naye kazi kwa wema kabisa, mshawahi kumsikia kumsema Rais Dr. Mwinyi? Mshawahi kumsikia katoa kauli yote ambayo hana imani na Rais Mwinyi? Sasa wamwache mzee wa watu apate pepo yake pamoja na wazee wetu wote, wasimtaje taje kwa kumsingizia uongo. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa anampenda Rais Mwinyi na Rais Mwinyi anampenda Maalim Seif Sharif Hamad.
CCM oye! Naomba niombe kura. Naomba niombe kura. Nimwombee kura mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kura kwa wingi, Mama Samia tutampa. Namwombea kura Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tutampa. Mtampa nini sasa? Mimi nakuulizeni mtampa, nyewe mnaitikia tu, mtampa nini? Mtampa kura eh? Nawaombea kura wabunge wote, wawakilishi wote, madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Kura ya ndio tarehe 29. CCM oye!